Bana, leo tuna habari ambayo imeweza kushika hatamu na kushika uhali wa kila mwanadamu ambaye ni mpenzi na shabiki wa mpira wa miguu ama soka. Kifupi ni juu ya kwamba mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa na timu ya Young Africans ambaye kwa muda mrefu amekuwa akisubiriwa kuonekana usajili wake ama utambulisho wake juu ya nchi hii ya Tanzania, pengine East Africa, Afrika na ulimwenguni kote kwa ujumla. Huyo si mwingine ni Stephane Aziz Ki ambaye kwa muda mrefu ama watu wengi wamekuwa wakisubiri kuona ni atatambulishwa sehemu gani, na kumekuwa na tetesi za hapa na pale, pengine angetambulishwa Simba, pengine angetambulishwa wapi wapi wapi, lakini rasmi watu wameona alipoibukia. Sasa hivi Yanga wakitamba hawana kazi mbovu, hivyo basi ndivyo ambavyo wanaendeleza mwendelezo huo mzuri ambao mpaka hivi sasa wamekuwa katika engo ambayo si mbaya sana na ni nzuri kwa kiasi. Basi hapo moja kwa moja, huu hapa ni wasifu wa Stephane Aziz Ki ambaye asilia ni nambari 10, lakini tarehe ya kuzaliwa kwake ilikuwa ni Machi 6 mwaka 1996. Kwa kifupi unaweza ukasema Stephane Aziz Ki ana miaka takriban 26. Mbali na miaka yake hiyo 26, pia ana uraia wa nchi moja tu pekee ambayo ni Burkina Faso, unaweza kumuita Mbukinabe. Nafasi ambayo anacheza Stephane Aziz Ki ni attacking midfield, unaweza kusema kiungo mshambuliaji. Hivyo basi Stephane Aziz Ki main position yake moja kwa moja ni hiyo kiungo mshambuliaji, lakini sehemu nyingine ama nafasi zingine ambazo anaweza kucheza ni winga wa kushoto pamoja na winga wa kulia pamoja na nambari 8. Kwenye maisha yake, historia ya timu ambazo ameweza kuzipitia na mpaka hivi sasa, nitakuanzia pale alipoanzia ama miaka yake ya nyuma. Alipita kwenye Rayo Vallecano ya nchini Spain ya under 19 chini ya umri wa miaka 19. Kisha hapo hapo akaenda kwa San Roque Repe ambako ni mwaka 2015 2016 ndipo ambako alienda kama mchezaji huru timu hiyo ya San Roque Lepe iliyoko huko huko nchini Hispania. 2016 2017 hakuwa na klabu ya aina yoyote mpaka baadaye alipoibukia mwaka 2016 17 Januari 9 2017 akaibukia Omonia Nicosia. Hii ilikuwa ni klabu kubwa huko, na bila kusahau pia mwaka 2017 2018 alikuwa nchi hiyo hiyo na akaibukia kwenye Aris Limassol. Alienda kwa mkopo na mkopo wake uliisha Juni 30 2018, akarudi tena Omonia Nicosia. Hapo hapo 2018 msimu 2018 2019 ndipo alipoamkia Nea Salamis. Alienda kama mchezaji huru, na pia 2018 19 Januari 22 mwaka 2019 alienda pia bure kama mchezaji huru timu ya Afad Djekanou, umeona, ya nchini huko. Na bado moja kwa moja tena 2020 21 ndipo alipoibukia Januari 1 2021 aliibukia ASEC Mimosas kama free transfer. Na leo hii tunaona alipoibukia na historia mpya imekwenda kuandikwa ama kwenda kujengwa. 2022 23 ataibuka na uzi wa njano na kijani. Baada ya kueleza hayo, tunaona Stephane Aziz Ki kwa namna gani ambavyo pia ameweza kucheza nchi mbalimbali za Ulaya ambazo pengine zingine zimekuwa zikishiriki UEFA na zingine zikishiriki Europa na baadhi zingine zikiwa kwenye nchi ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwenye baadhi ya mashindano tofauti tofauti. Market value ama thamani ya Stephane Aziz Ki ana thamani ya euro 150 TH. Hii ni kwa mujibu wa Mei 4, 2017 na mpaka last updated yake ilikuwa 2018, na market details zake ni kama ifuatavyo. Stephane Aziz Ki ambaye amezaliwa Machi 6 mwaka 1996, alizaliwa Adjame, Burkina Faso, akiwa na umri wa miaka 26, ni Mbukinabe au unaweza kusema ana asili ya Cote d'Ivoire pia, umeona. Kama nilivyokuelekeza kuwa position yake ama nafasi yake ni midfield, ni kiungo huyu, ama unaweza kusema ni attacking midfield, kiungo mshambuliaji. Anapiga mguu wa left ambao ni kushoto. Agent wake ni MDS Advisors, na klabu yake ya sasa ni Young Africans, na amejiunga nayo mnamo tarehe 15 Julai 2022. Na mkataba wake kwa bado haujawekwa wazi utaanza lini, utaisha lini. Na outfit fitter, yani tunamaanisha kiatu anachovaa ama nguo anazovaa ni kampuni ya Puma. Kampuni yake ni ya Puma. Hivyo bado tunakwenda moja kwa moja kwenye clear start, career start. Kwenye maisha yake aliweza kuanza kama ifuatavyo. Ameweza kucheza CAF Confederation Cup mechi 8, goli 4, na CAF Champions League ana mechi 62, goli 6, asisti 1. Na hapo tunaona kwenye national career yake ama kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso, Machi 24, 2017, amecheza mechi 5, goli 1. Na hapa nataka kuangazia zaidi kwenye timu yake ya taifa, mchango wake upoje, na tunakwenda kumdadavua moja kwa moja. Stephane Aziz Ki amecheza mechi ya kirafiki 2 ambapo ametumia dakika 58 tu pekee. Na pia amecheza Africa Cup of Nations Qualifications ambazo ni mechi 2, goli 1 ambao alifunga dakika ya 11. World Cup Qualification ambao ni kufuzu kombe la dunia, alicheza mechi 1, hana assist, hana goli. Kwa hivyo toto yake amecheza mechi 5 akiwa na goli 1 na wastani wa dakika 90. Kwenye game ambayo ya friendly match ambayo alicheza Burkina Faso mnamo tarehe 3, tarehe 24 mwezi wa 3 2017 waliibuka kwa goli 2 na yeye akitupia goli 1. Na alicheza mechi nyingine ambayo alikuwa bench kwenye World Cup Qualification Africa mechi 2, na kuna mechi ambayo alicheza na akapata goli 1 pia. Basi hizo ni takwimu rasmi za Stephane Aziz Ki ambaye mpaka hivi sasa kwenye squad ya timu ya taifa ni 7, ameanza 0, substitute katokea mara 5, on the bench kaka mara 2, hajawahi kupewa kadi ya aina yoyote wala kuwa majeruhi. Kwa hivyo wewe kama msikilizaji ama mtazamaji wa Nyundo TV umekuwa ukishauri nini juu ya dume hili ambalo amelilamba Yanga, ama kunani kipi kifanyike, ama unahisi je Yanga atakuwa amelamba dume ama imekuwaje? Basi mimi yote haya nikuachie wewe, na baadaye uweze comment hapo chini na mamlaka husika itapitia kuweza kuona kile ambacho umekiweka kama maoni ama mtazamo. Shukran. Usisahau kunifollow Instagram kama Kaka Presenter ama Linjo 169 ama ile akaunti yetu ya Nyundo TV na mtayarishaji wangu Luambo TZ. Shukran.